Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Sikia, no. No, Neema, Neema mnisikize kwanza. Neema, Neema, no. Neema.
Ukae kimya. Naomba ukae kimya mbwa wewe. Unaniacha mimi huku? Sina baba. Kaka, sina baba, nielewe, sina baba, nimeishi na mamangu basi natosha.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu.
Yes, ni Zompa again kama kawa kama dawa kama kawaida jamani. Na wiki iliyopita kuna tukio niliwaletea, ilikuwa ikimuhusu dada Neema ambaye aliweza kuletewa zawadi ya gari lakini alikataa. Zawadi ile ilikuwa imetoka kwa baba yake mzazi ambaye alikuwa yuko Uingereza, ambaye alikuwa anaitwa Mr. Shayo. Umeona bwana, nilimuita dada Neema kwa ajili ya kumkabidhi zawadi, lakini alikataa kata kata. Sababu ni kwamba anadai tangu azaliwe hakuwahi kumuona baba yake mzazi. Hiyo ndio sababu ambayo ilisababisha yeye aweze kufanya nini, kuikataa ile zawadi. Baadaye nilimuita mama yake, lakini pia naye aligoma kutoa ushirikiano, naye pia alikataa na kusema hahitaji kusikia chochote kinachohusiana na nani, na mzee Shayo. Jana mzee wangu mimi alinipigia simu ya mimi nilishangaa, na ilikuwa surprise kwangu kwa sababu sikutegemea kama naweza nikakutana naye hivi karibuni, lakini alipigia simu kama Zompa, mimi nimerudi, nahitaji tuonane, ya tuzungumze, tujue hili jambo namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka sawa, ikiwezekana ile gari ifike kwa binti yake. Sasa hapa niko na mzee wangu mzee Shayo, niko naye hapa ya tutazungumza tujue namna gani ambavyo tutaweza kuweka sawa hili jambo. Mzee wangu karibu sana sana sana. Ah, kama nilivyokuambia mzee wangu na shuti ili kupitia wewe, pengine kuna mwingine huko anaweza akajifunza kupitia wewe. Muona bwana, lengo ni jamii yetu ielimike. Muona, ndio maana vipindi kama hivi vinavyotokea, matukio kama haya mbalimbali yanapokuja, tunafikisha katika jamii yetu pia. Sio kwa ubaya, lengo ni watu wafanye nini, wapate kuelimika. Kwa mzee wangu, sisi tulijitahidi na pale ndio tulipoishia. Sasa sijajua leo kwa sababu wewe umekuja na una kipi ambacho umekuja nacho, basi tuzungumze na mtazamaji wetu naye pia aweze kuelewa nini ambacho kinaendelea. Karibu.
Sawa, lakini mi nafikiri nyinyi mmekosea sana. Yaani nyinyi mmeshindwa kutafuta tekniki au mbinu aina yoyote ya kuweza yule binti kupokea ile gari. Kimekushindeni nini na nyinyi wote vijana eh?
Yaani sio kama mzee tumeshindwa, ni namna ya taarifa jinsi ambavyo ilikuja kwamba sisi tulipeleka zawadi tukijua ni zawadi ambayo haina utata. Hatukujua kama nyuma ya zawadi kuna kitu ambacho kimejificha ambacho kinaweza ikaleta shida ama kinaweza ikapelekea zawadi isipokelewe. Na kama ulivyoona vile tulivyowasilisha ndio vile vile. Sasa sijajua mzee wangu kama wewe ulikuwa na wazo lingine na nini, ili tujue tunafanyeje, maana sisi kiukweli ile kwa kweli kwa upande wetu ilikuwa ngumu sana kwa siku ile.
Mimi mpaka sasa nashindwa kuelewa, kwa sababu mimi sijaelewa kwa maana kwamba binti nimempa gari, alafu kwa nini anashindwa kupokea? Na mashaka kwamba inawezekana ametiwa sumu na mama yake, kwa sababu haiwezekani binti akatae kitu yani bila sababu ya msingi eh? Na mimi hapa nilikuwa nakuja mara nyingi tu, sio kwamba Ulaya nilikuwa yani nakaa maisha yote Ulaya nakaa, ikifika ile kipindi cha barafu huwa narudi huko nyumbani kwa sababu ni kipindi cha joto, ndio kipindi ambacho narudi, na nisharudi mimi zaidi ya mara saba au nane, na mama yake tunaonana, tunazungumza eh?
Na mama yake mnaonana, mnazungumza.
Eh.
Tukiachana na hii zawadi ya juzi kwamba hapa katikati ulikuwa unarudi.
Mimi narudi hapa katikati, narudi kipindi cha baridi ndio na huwa narudi hapa kipindi cha joto. Kwa hiyo nisharudi mimi zaidi kama nilivyokuelezea zaidi ya mara nane.
Sasa katika hizo mara zote ambazo ulikuwa unakuja huku nyuma, uliwahi kutaka kuonana na mtoto wako ama na uliwezaje kuonana na mama yake alafu ukashindwa kumuona mtoto kwa kipindi hicho cha nyuma?
Napomwelezea mama yake Ananiwekea bloku, umenielewa? Kama vile mtu anaendesha gari unataka kuovertake anakubana. Hata madaladala si mnaonaga hapa Dar es Salaam, ukiweka daladala mbele anataka wewe kwenye masaiti, anaisogeza. Mamake ananinyima nafasi ya kuonana na binti yangu, ndio maana nimekuja kwako, labda wewe unaweza ukanisaidia mimi nionane na binti yangu.
Kwa hiyo kwa mara zote hizo ambazo ulikuwa unakuja, ni kwamba ulikuwa unakutana na mama yake, ukimuomba kukutana naye unakutana naye. Na mada ambayo mlikuwa mnazungumza zaidi ilikuwa ni mada ambayo inahusu nini? Inahusu binti au kuna mada nyingine ambayo ilikuwa inaendelea?
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu binti, lakini mimi niliondoka hapa nimemwacha yule binti bado mdogo, nafikiri alikuwa
Maana kwa maelezo ya mama Neema Mwacha mjamzito wewe ndio unaondoka.
ndio. Sawa sawa.
Sasa hicho kipindi ambacho ulichorudi, tuseme yule binti alikuwa na umri gani? Sema maana umesema umerudi kama zaidi ya mara saba hapa nyuma, alikuwa na umri gani?
Kwa kipindi kile nafikiri
Au ulianza kumtafuta yule binti baada ya kuwa na umri gani?
Yule binti mimi nilikuja kumtafuta akiwa na umri kama wa miaka 10 na kwa sababu mimi nimeishi nje miaka 27. Kwa hiyo katika mara nane nilizokuja ni kama miaka 8 ambapo inaweza
Katika hiyo 27 ina maana kuna katikati hapa ndo ulikuwa unakuja mara hizo nane.
Nilikuwa nakuja mara nane. Kwa hiyo ukichukulia na umri wake aliozaliwa inaweza ikafikia kama miaka 10 na
Kwa hiyo katika alipokuwa na umri wa miaka 10 na ulishawahi kuja kumtafuta?
Nilikuja kumtafuta, lakini mama yake akawa hanipi nafasi ya kumuona yule binti.
Na wewe ulikuwa unajua labda anapatikana wapi kwa hizo na kipindi ambacho ulikuwa unakuja, ama ulikuwa unajua wapi wanapoishi?
Sasa hilo nilikuwa siwezi kulijua kwa sababu unajua mji wa Dar es Salaam umeshabadilika, umekuwa mkubwa. Lakini hapo mwanzo tulikuwa tukiishi maeneo yale ya Tabata, nilikuwa najua kule Tabata ndo anaweza akapatikana.
Tabata hivi?
Tabata ilikuwa ile nafikiri kama sio Tabata Kimanga itakuwa hii Itakuwa labda kule nani Tabata nini wanaita kule Mawenzi, unaona, ndo ambapo walikuwa wanaishi pale, lakini sijui kwa sasa kwa sababu ni
Kimanga hii hapa nyuma. Ndio, ndio. Hapo hapo palikuwa kwao sasa kwa yule mama.
Kwa yule mama. Kwa hiyo ina maana yule mama alipokuwepo pale, ina maana na mtoto wangu sina maana ndo alikuwa anaishi pale.
Sasa uliwahi kufika pale kwa ajili kwa hivyo ulipokuwa unakuja kwamba labda kwenda kumuulizia binti yako ama ulikuwa unakutana na yule mama mazingira gani?
Pale nilikuwa siwezi kufika kwa sababu yule mama alikuwa ananizuia. Yeye alichosema tutakutana huko. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakutana kwenye mahoteli. Tukikutana kwenye mahoteli inakuwa ni juu kwa juu. Kila nikimkumbusha kuhusu mtoto hanipi ile picha ya mtoto, umenielewa eh? Ananitolea nje.
Na mpaka sasa hivi bado ndo uliambulia tu kupata hiyo picha na bado hujawahi kumuona tuseme.
Mpaka sasa hivi mtoto wangu sijawahi kumuona, na mimi mwenyewe unavyoniona sasa hivi mpaka nimetoa ile gari, ina maana mimi mtoto wangu nataka afurahie maisha, maanake huko tulikotoka tulitoka kwenye shida, lakini sasa hivi niko Ulaya na maisha mazuri na good time, unajua.
Sasa na mimi nashindwa kuelewa, maana yule mama anasema miaka 27 ametutelekeza, leo hii anakuja analeta gari hivi na hivi. Sasa niambia ulikuja hapa katikati mara saba na maana hivi ni kitu kipya kwa sababu mimi tena nilikuwa sijui. Yeye anasema miaka 27 tangu uondoke hujawahi kuuliza chochote. Sasa
Unajua mambo ya kina mama wa Kiswahili sheti ya sumu. Kwa hiyo sasa lazima aseme kwamba uongo, lazima aseme uongo, lakini mimi nakuja mara nyingi, hata sasa hivi si unaona nimekuja nakutafuta wewe ili unisaidie niweze kumpata binti yangu, na ndio ninachopambania hapa, kwa sababu unajua wewe mtu wa mtandao na unaeleweka.
Na kutokana na hili ambalo limetokea hapa juzi kati, aliweza kukucheki labda kwambia chochote yule mama?
Ndio. Hajanieleza kitu chochote.
Kukutafuta kukwambia sijui namna gani, vipi umetuma gari, hajakwambia?
Swala la gari sijajua kama aliwasiliana na mwanawe, sijajua.
Yeye mwanaye pale sisi tulimuita, anazungumzia kwa yeye mama kukutafuta wewe, labda kukwambia sitaki zawadi, ni baada ya pale kukutafuta?
Mimi hajanitafuta tena, Hajanitafuta.
Hajakutafuta. Na nyinyi kwa sasa hivi mawasiliano mnayo ama hamna wewe na yule mama?
Yaani nilipofika sasa sijaanzisha mawasiliano, ndio maana nimekuja kupitia kwako ili niweze kumpata mtoto wangu. Alafu
Kipindi cha nyuma ambacho ulikuwa unakujaga, ulikuwa Unaweza vipi kuonana naye?
ndio.
Yaani ulikuwa unaonana naye kwa njia ipi? Ulikuwa unawasiliana naye?
Kwa nani? Kwa by phone. Ah, ilikuwa kuna jamaangu mmoja, yeye ndo anafahamiana naye mke wangu, kwa hiyo ndo alikuwa anampatia ile namba, alafu na mimi ndo nawasiliana naye, yaani kupitia kwa yule jamaa yangu, ndo yeye anampigia simu, alafu anamwambia bwana, mzee Shayo tarehe fulani atarudi, atakuwepo hapa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa yeye ndo anafanya utaratibu, tunakutana na mimi.
Mm.
Tukikutana, yule mama nilikuwa sina tatizo naye, nampa hela nini, na nilikuwa namfacilitate kwa everything, unajua unajua sisi tuloka Ulaya
Mm. Mm. Mm.
kwenye mambo haya ya jamii huwa tuko wazi zaidi, kuwa namsaidia kwamba bwana, hii za matumizi yako na hii ikiwezekana ya mtoto, lakini nikimwambia swala la mtoto ananipotezea.
Mm. Ukitaka kumuona.
Kitaka kumuona sasa,
Kwa hiyo swala zima liko kwenye masuala ya kumpa hela, hela anachukua, ila ila kwenye kumuona.
hela anachukua, kumuona mtoto nakuwa kama natafuta kuchimba dhahabu mpaka niweke mabomu.
Mm. Ah, hiyo changamoto.
Sasa hapo nina wakati mgumu,
Hiyo changamoto hiyo. Ah.
sio mchezo.
Kwa kumbe mazingira mengine hela akipewa, saa ingine hata ile gari lisingekuja kwenye kamera angechukua maana. Ah, aisee, hapa kuna kitu ambacho bado kinanivuruga sana, nashindwa kuelewa hapa katikati. Sasa kumbe mtu anapewa matumizi anachukua, ila kipengele kwenye kumuona mtoto ndio shida. Na kwa sasa hivi anaishi na mwanamke mwingine yule, eti mwanamke mwingine yule mama ameolewa tena ama vipi?
Ah, mimi sijapata taarifa zake, labda mpaka nimuulize yule
Mm. Mm.
jamaa yangu ambaye ndo.
Lakini inawezekana maana si ana watoto wengine kwa chana na yule, maanake ana watoto wengine kwa chana na yule anao, maanake sasa itakuwa kuna mwanaume mwingine yupo naye.
Ah, sasa mimi si unajua nimekaa nje muda mrefu, sijataka kufuatilia na kuhusu mwanangu, alafu unajua sisi tuliokaa Ulaya huwa hatuwezi kufuatilia feedback za mtu mwingine kwa sababu yale maisha yalishapita.
Haujataka kufuatilia kuhusu hayo, kwa hiyo unachojua tu kuhusu mwanao. Mm. Mm. Sasa
Kwa hiyo tunachofikiria ni kile cha baadaye, na ninapambana hapa kwa ajili ya ile damu yangu, lakini sio kwamba napambana kwa ajili yake.
ndio sasa na sasa
Ah,
Sasa mzee wangu, haya ndo tayari umeshakuja, ndo tuko hapa, tunafanyeje sasa kwa leo? Kwa leo unataka nikusaidie kitu gani? Maana ndo tayari ushafika.
mimi bwana, kwa leo
Mm.
cha kunisaidia
Mm.
wewe unisaidie kunifanyia mawasiliano
Mm.
ili kama kuna possibility au kuna advantage naweza nikapata ya kuonana na mtoto wangu,
Mm. Ukutane naye.
nikutane naye ana kwa ana, kwa sababu ile sasa hivi ndo natakiwa atumie utajiri wangu, atumie pesa zangu sasa hivi.
Ah, la mzee, kwenye swala la kuonana na yule dada bwana, kutokana na ile situation ambayo ilitokea siku ile pale, si ni changamoto sana. Sidhani kama itakuwa easy, maana yani yule ili kumpata yule, maana hapa hata ningesema nimpigie simu kuja kuonana na mimi anakimbia, kwa sababu kashajua nini ambacho kinaendelea.
Ah,
Mm. Yaani hapa cha kufanya labda tumpigie yule nani rafiki yake. Sasa na yule rafiki yake naye na labda yule rafiki yake ambaye yeye ndo anaweza kaushi. Maana mimi naona yule ndo ana nguvu ya kumshawishi.
ah,
Tumpigie yule rafiki yake ambaye alikuja naye pale siku ile, labda maana yule ndo niliweza kuongea naye hapa juzi kati.
hata kama anataka pesa naweza nikampatia, anataka kiasi gani?
Eh, basi ngoja tuongee na huyu nani huyu shoga yake huyu, kama anaweza akatusaidia sasa hivi.
Eh, sababu kiasi chochote cha pesa anachotaka naweza nikampa, wala haina shida.
Ngoja tumpigie yeye basi, tumpigie yule, maana yule da yule Neema bwana, so rahisi.
Kama pesa ipo haina tatizo, eh.
Sasa haina shida, ngoja tumpigie huyu tumsikize anasemaje huyu rafiki yake.
Hata wewe mimi nitakupa zawadi ya fedha.
Haina shida mzee wangu, kikubwa jambo liende kwanza.
Eh.
Halo,
Halo,
habari?
salama.
Safi. Mimi na sorry, mi Zompa.
Nani?
Zompa, Zompa, Zompa. Si tulikuwa wote juzi hapo.
Ah,
Ah, uko wapi sasa hivi?
Ah, da samahani bwana ndugu yangu. Hapa mimi kuna jambo niko naomba unisaidie. Na tutakulipa kwa muda wako ambao utakuwa umeutumia. Ila nilikuwa
Kaka wewe. Mbona unaniingiza kwenye matatizo jamani?
Ah, sio matatizo. Yaani nilikuwa nakuomba kuna kitu unisaidie. Tutakulipa muda wako. Yaani ukija huku tutakulipa. Nilikuwa naomba tu tuje nionane na wewe hapo kuna kitu unisaidie.
Yaani siku nimeletea matatizo, nimeletea shida. Na wewe pia mnataka mniletee matatizo.
Ah, sio nataka nikuletee matatizo, nitaka tu tuonane kwanza. Hebu njoo unisikilize kwanza ujue nini ambacho nataka nikwambie. Muda wako nitaulipia hapa. Najua uko kazini nini lakini mimi nitakukeshi.
Sasa naacha kazi zangu nakuja huku. Bora huko.
Nakulipa nani? Nakutumia basi location hapo.
Sawa poa.
Ah, jitahidi basi ndugu yangu. Ah, poa. Huyu bwana amekubali anakuja.
Yeah.
Huyu anakuja. Sasa kama huyu akiweza kuja hapa angalau huyu anaweza akamshawishi yule, maana nimeona nguvu kubwa. Yaani yule Neema anamsikiliza yule.
Yes, good.
Huyu Mina anamsikiliza.
It's good.
Sasa hapo atakuja hapa tutazungumza naye, lakini ili naye apate nguvu ya kutia kule ushawishi, ndo kama ulivyosema utampoza. Si unajua tena nguvu ya pesa mzee wangu.
Haina shida, no problem, no problem.
Utampoza yeye hapo, pengine yeye ndo atusaidie sasa kutuitia nani.
Mm.
Na huyu Neema tukisema tumfuate kule, ah, kule anaweza kata nani.
No problem.
Na mimi sitaki mzee wangu eti kama ulivyosema hivi, kama inawezekana sisi tumfuate, asiye kana kututia aibu mbele za watu. Alafu kama hivi mzee wangu tena mtu mzima itakuwa sio kitu kizuri. Kwa sababu kwa situation ambayo yuko nayo Neema, mimi naona kabisa tukimfuata hivi uso kwa uso atatujazia watu, bora tumuitie huku. Yaani kama kutoka kuna uwezekano tumuitie huku.
Mm.
Sasa ngoja tumsikilizie huyu basi aje huyu dada, kama kuna kitu anaweza akatusaidia itakuwa vizuri zaidi.
Kweli. Takuwa ametiwa sumu mbaya, takuwa ametiwa sumu mbaya.
Ah, mimi hapo ndo nashindwa kuelewa, maana huku kulia kuna hiki, kushoto kuna hiki, yaani mambo yako fulani. Basi mpenzi mtazamaji, ngoja tumsikilizie na rafiki yake na Neema anakuja hapa Mina, tumsikilize kama kuna namna ambayo anaweza akatusaidia ili mzee hapa aweze kuonana na dada Neema. Hai bwana, nimeongea na nani Mina, nimeshaongea naye amefika hapa, tulikuwa tunamsubiri. Nafikiri saizi atakuwa anakaribia kuingia, kama nimpigie. Maana niambia kashafika nani hapo kituoni. Sasa unaona kafika kwenye location.
Halo?
Yaani umeziona hizo frame zako, umefika kwenye location alafu umeshuka bila usingemruhusu boda aende. Yaani wewe umemruhusu boda aende kabla mimi sija kabla yani uvofika kwenye hizo nani hapo hizo frame utakiwa unipigie.
Eh?
Sasa hapo nyoosha mbele moja kwa moja unalikuta geti jeusi linakuangalia.
Eh. Ah, ndio ili hapa.
Eh, siliko wazi.
Niko hapa nje.
Kwenye kuna nyumba nyeupe hapo ambayo mlango wake utakuwa unatazamana nao. Pita hapo njoo. Ingia ndani.
Nimeiona.
Ah, ingia ndani. Anakuja mzee. Anakuja. Jamani, dada Mina ameshafika. Karibu. Karibu Mina. Karibu, pita kabisa njoo ukae. Njoo ukae. Nikuachie siti. Kaa hapa kati. Kaa katikati hapa.
Marahaba, ujambo? Habari?
Shwari.
Shwari mama.
Fresh, uko poa. Mbona kama uelewi elewi?
Sasa mambo gani tena haya jamani?
Mambo gani kivipi yani?
Wewe unaona siku ile kilichonipata? Nimeonekana mimi mbaya, hata nimekomentiwa vibaya kama nini. Mimi ni mnafiki.
Sasa wewe acha na comment za watu. Comment ni kitu cha kawaida. Unajua mtu anaweza akakiona kitu akacomment kwa picha ambayo yeye ameiona pale. Mimi nimeona watu wanasema sijui huyu hataki mwenzie apate gari na nini, lakini wewe ukweli wako unajua wewe mwenyewe moyoni. Kwa sababu wewe umekuja hapa ulikuwa hujui nini ambacho kinaendelea. Lakini mimi nashukuru kwa sababu nimekuita na umeweza kufika hapa. Pole na mishemishe ulizokuwa nazo na nini. Samahani kwa kukusumbua.
Haya, umenitia nini tena hapa na makamera hivi?
Wewe unaogopa tunaogopa comment za YouTube au za wapi?
Ah, mimi sitaki bwana. Mimi naongelewa sana vibaya, mimi sitaki.
Ah, so lazima liko hivi. Sisi tutaukesha, ni muda wako usiujutie, sawa? Tutakulipa.
So lazima bwana, mimi huyu ndo mzee ambaye aliweza kuleta hii zawadi. Shansoma, huyu ndo baba yake na Neema, ndo mzee Shayo.